Distinguished guests, government representative, nimemsikia yuko afisa biashara wilaya ya Kigamboni, private sectors stakeholders, development partners, ikimaanisha TRIAS, ladies and gentlemen, once again, good morning. My name is Oscar Kissanga. I'm a CEO for Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, TCCIA. On behalf of the Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, TCCIA, it is my honor and pleasure to welcome you to this important presentation and stakeholders dialogue on the findings of our national study on the local government service levy, LGSL. This is to just present of data. It marks a significant milestone in our ongoing effort to promote an inclusivity, transparency, and business-friendly environment. The local government service levy has been a subject of concern among our members, especially small media enterprise. Through this study conducted across 10 regions of Tanzania mainland, we now have a credible evidence-based insight to the key, such as limited awareness, compliance challenges, administrative burdens, and the need for the policy reform. It also shows that while business recognized the principle of the levy, there is an urgent need for a greater transparency, simplified procedure, and more meaningful engagement between local government and the private sector. Ladies and gentlemen, for Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, TCCIA, this kind of research is essential to our mandate. It strengthens our ability to provide relevant advocacy, informed policy dialogue, and responsive business support services to our members. It helps us to speak not from assumption, but also from fact and facts and what influence real policy to our change. Mabibi na mabwana, this study also reflects our deepening relationship with our development partners. I wish to sincerely thank TRIAS East Africa for their continued support to TCCIA through the Husisha for Sustainable Development Project, which has been enabled this research and similar intervention. Through this partnership, TCCIA is increasingly able to deliver membership-centered services, build institutional credibility, and strengthening its evidence-based advocacy role at both national, regional, and in district level. Ladies and gentlemen, we also present these findings. I urge all of us to focus not only on the challenges, but also on the opportunity. Let this platform for creating practical reform that will benefit business, support local government revenue objectives, and drive inclusive economic development. So we thanks for these remarks. I have now the greater pleasure to declare this service levy study findings presentation officially open. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakia event njema. Asante.
Tunajivunia kuwa sehemu ya mchakato huu wa kuleta mabadiliko chanya katika mazingira ya biashara, na pia tunafahamu ni pendekezo ambalo lilitoka kwa TCCIA ili kujaribu kufanyia kazi hili swala la service levy ambalo limekuwa linagusa wafanyabiashara wengi tofauti, na kupitia utafiti huu uliofanyika katika mikoa 10 tunaweza tukasema kwamba sauti hizi ni za muhimu sana. Tukizisikiliza kwa umakini tunaweza tukaweka msingi bora wa kuweka sera rafiki kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakubwa. Kwa hiyo kwa TRIAS kama mdau wa maendeleo tunaamini kwamba ushirikiano wa kweli kati ya sekta binafsi, serikali na jamii unaweza ukaleta mabadiliko ya kweli, na huanza pale sauti za wajasiriamali zinapoweza kusikilizwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza TCCIA, timu ya watafiti na wajasiriamali wote walioweza kutenga muda wao kuja hapa, wajasiriamali wa Dar es Salaam na kutoka mikoa mingine. TRIAS itaendelea kuwa bega kwa bega nanyi kuhakikisha kwamba mapendekezo yatakayojadiliwa yanafika sehemu husika, na pia tutaendelea kufanya kazi hata kwa changamoto nyingine ambayo yanaweza ikaleta mazingira rafiki kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza na tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya Tanzania yenye fursa kwa wote.
Ili uwe kwenye range ambayo tumejiwekea kama nchi, inabidi mfumuko wa bei uwe kati ya asilimia 3 mpaka 5, na wakwetu uko kwenye asilimia 3.6, kwa hiyo uko kwenye range, na hii ina translate stable monetary economy. Lakini sasa zipo sectors ambazo zinafanya vizuri, na hii tutakuja kuona kule mbele sekta zipi ambazo tumezitembelea au zilifanyiwa tathmini au kwa lugha rahisi zilifanyiwa utafiti. Sekta ya agriculture ya kilimo imeendelea kukua sana na mchango wake kwenye pato zima la taifa kwenye GDP share ni asilimia 26 na sasa asilimia 26.5. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ninyi wote ambao mmewekeza kwenye kilimo, kwa maana ile value chain yote kwa ujumla wake, mnachangia mchango wa asilimia 26 kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini kuna sekta zingine ambazo zimeendelea kukua, mathalan sekta ya viwanda pamoja na sekta ya ujenzi kwa maana infrastructure. Hizi combined mchango wake umeendelea kukua kwa asilimia 30. Kwa hiyo utaona mchango wa kilimo ni mkubwa, lakini ukuaji wa kilimo from time to time umeendelea kuwa mdogo, sababu kilimo kimeendelea kuwa kinakuwa kwa asilimia 4 kwa mujibu wa tafiti kwenye nchi yetu. Kwa hiyo bado kuna umuhimu wa kuendelea kuongeza uzalishaji wenye tija ili kuendelea kuimprove mchango wa kilimo. Lakini tumeendelea kuona sekta mpya zikichipua ili kuenda sambamba na dunia inakoenda, kwa maana ya sekta ya huduma na yenyewe kwa kweli mchango wake umeendelea kukua kwa takriban asilimia 44. Na sekta ya huduma hapa tunaongelea hospitality industry, wenzetu wa Arusha na Kilimanjaro kule na Manyara, tunaongelea transportation, tunaongelea utaalamu kama ambao ndugu yangu pale alisema wao ni wataalamu na kadhalika na kadhalika.